Wa mithlu tasmi'i, na mfano wa mtu kutaka kusikikana, bi an yaqula musammi'an, kwa kuwa yeye akawa anasema hali ya kuwa anataka kusikikana, alimtu, mimi nimejua au nimesoma, wa hafidhtu, nimehifadhi bwana, mimi sinione hivi sawa sawa. Akawa anasema anataka kuonekana au anataka kusikikana kwamba mimi nimeshajua masala hayo. Wewe unasoma leo kitabu hicho, mimi nimesoma zamani miaka 10 iliyopita, mimi ndo nasoma. Sawa, wewe unasoma Qaidatun Nurania unasoma leo, mimi miaka 5 iliyopita nishaisoma hiyo. Huyu amejifunza ili awasikilizishe watu kwamba yeye amesoma. Wa alayhi, nalizingatiwe jambo, faltazimi takhallusa min kulli ma yashubu niyatak, lazimiana na kujitenga, lazimiana na kujitakasa kunako na kila ambalo litakalochafua nia yako, fi sidqi talab, katika ukweli wa kutafuta ilmu, kahubi dhuhuri, kama vile kupenda kudhihirika, kupenda kutambulika, watafawuqi ala alaqran, na kupenda kuwa juu dhidi ya wale ndugu ambao unaofanana nao katika nini, katika al-aqrani ni wale ambao watu wa rika moja, ni wale unaofanana nao katika rika. Kwa hiyo mtu akapenda kujulikana, kudhihiri kwa watu, au akataka ajulikane kupitia ilmu, akataka kuwa juu na kuwazidi wengine wale watu wa rika yake. Jiepushe na hayo. Haya ndiyo mambo ambayo yanachafua nia yako katika kusoma. Nia yako ni ya kweli kabisa kwamba uondoshe ujinga, ukawasomeshe watu, uondoshe ujinga kwa watu, lakini hapo hapo kuna kitu kinakuingia ndani ya nafsi yako, kupenda kudhihirika, kwamba nitambulikane mimi nimehifadhi kweli kweli kushinda watu wote, watu wanijue. Alafu pia kutaka kujulikana kwamba wewe umewazidi watu wote katika watu wa rika yako, umewazidi watu wote wa rika yako, hawakushiki wewe, upo mbali, umeendelea. Wajalihi sulaman liaghradhin wa aghradhin, kadhalika kujiepusha na kufanya hiyo elimu wakajalihi na kama vile kuijalia hiyo elimu kuwa ni ngazi ya malengo na malengo katika malengo yale yasiyokuwa ya sawa, min jahin, kama vile cheo. Kwa maana jiepushe na kuichafua nia yako ya kusoma na kuifanya nia yako ya kusoma lengo lake kuu kwamba ile ilmu ni ngazi tu ya kupata malengo kadhaa, kama vile kutambulikana au kuwashinda wengine au kupata cheo au kupata mali au taadhimin au kutukuzwa. Ukataka kutukuzwa kwa sababu ukiwa na ilmu watu wanakutukuza, watu wanakuthamini kwa sababu una ilmu ya dini. Au sum'atin, au kusikikana, au talabi mahmada, au kwa ajili ya kutaka kusifiwa, au sarfi wujuhi nnasi ilayk, au kuzigeuza nyuso za watu kukutizama wewe sasa, kwamba wewe unaonekana kwa sababu una ilmu. Ukitaka jambo hilo, mtafute fulani, watu wote wakawa wanakuelekea wewe. Kwa hiyo jiepushe na kuichafua nia yako ya kusoma iliyo safi na kuyapata mambo haya na kuyakusudia mambo haya. Fa inna hadhihi wa amthalaha, hakika mambo haya na mfano haya, idha shabat an-niyya, yatakapokuja yamechafua nia, afsadataha, yatakapokuja yamechanganyika na nia ya mtu, afsadatha, yataharibu nia yako. Wa dhahabat barakatul ilmi, na itaondoka baraka ya elimu. Walihadha yataayanu alayka an tahmiya niyataka min shawbi al-irada lighairi llahi ta'ala, bal wa tahmiya al-hima. Kwa hiyo na kupitia hili sasa inaainika, kwa maana inawajibika, yajib, inawajibika kwako kuihami nia yako kunako na kuchafua malengo na makusudio na kuchafua yale matashi ya kukusudia kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, min shaubil irada, kunako na kuchafua malengo au matashi kwa kumkusudia asiyekuwa Allah. Bal wa tahmiya alhima, bali unatakiwa kuihami mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kusoma kwako ilmu. Walilulamai min hadha aqwalun wa mawaqif, na wanawachuoni kupitia hili wana maneno mengi. Anasema bayantu tarafan minha fi almabhath alawwal min kitabi at-ta'alum. Ana kitabu chake kingine Sheikh Abu Bakr Abu Zaid, kitabu chake kingine kinaitwa At-Ta'alum, yani mtu kujikweza, kujidai kwamba ana elimu, at-ta'alum, kujipandisha kwamba ana ilmu.
Anasema nimebainisha sehemu katika hayo, kwa maana katika hayo maneno ya wanawachuoni na misimamo ya wanawachuoni kuhusiana na jambo hili la nia. Wayuzadu alayhi, na linazidishwa juu yake nahyul ulamai ani at-tubuliyat, makatazo ya wanawachuoni ani tubuliyati, kunako na mambo mapya mageni. Yani mtu anapenda kutaja vitu vigeni vigeni, aidha katika lugha au katika mambo mengine, katika fiqh na mfano wake, anakutajia jambo geni tu ambalo hujawahi kulisikia, ndio mchezo wake. Sasa lengo sio kuwafundisha watu, au lengo lake ni kuonesha kwamba ana nini. Vijana wanasemaje? Ana mawe huyo, ana nondo, si ndio? Usione hivyo, sawa sawa. Wewe vitu kama vile unavyo vile huna, maanake kwamba vitu vya ndani kabisa kule kwa kuchimbulia ndio ilmu yake. Lakini hii si katika ilmu, hawataji hivyo wanaochuoni. Bali ukisoma vitabu vya wanaochuoni, utasoma kitabu cha Sheikh Fauzani, utasoma mwanzo mpaka mwisho, kama utakutana na maneno magumu hayazidi 10. Lakini wale ambao ni wenye kukua sasa katika ilmu wana mchezo huo, maana anakutajia vitu vigeni vigeni tu katika lugha, saranda wa gharanda, umeelewa hapo? Fahuwa musarandi isarandahu. Haya, utaelewa nini kama hujasoma sarfu, hujaviona vitendo hivyo, utaelewa nini? Utaona kwamba ni kama vile majini tu wamekusanyika wanazungumza, kumbe ni Kiarabu, lakini ni maneno magumu magumu yale. Sawa sawa. Tayib. Kwa anasema katika hilo linazidishwa la kupenda kudhihiri, linazidishwa jambo la makatazo na wachuoni kutumia maneno magumu magumu katika mambo. Amezungumza fiqhi kidogo, anakutajia mambo magumu magumu yale, yani maneno, maelezo magumu magumu kabisa, mtu aelewe hata kimoja, lakini lengo ni kudhihirisha kwamba ana ilmu pana. Sasa hii si katika njia ya wanawachuoni.